Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kipindi cha The Living Word Hour. Haleluya. Na dakika hii ya sasa ninataka sasa tuingie moja kwa moja kwa neno la Bwana na Mungu atawabariki sana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema Bwana anaingilia kati na anaenda kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaingilia kati na anaenda kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus 14.
Amen.
Hapo nitasoma tu mlango wa 24 na Mungu atawabariki. Na nitasoma. During the last watch of the night, the Lord looked down from the pillar of fire and cloud at the Egyptian army and threw into confusion. He jammed the wheels from the chariot so that they had difficulty in driving. And the Egyptians said, "Let's go away from the Israelites. The Lord is fighting for them against Egypt." Hallelujah.
Amen.
Nimesema ya kwamba Bwana anaingilia kati na anakupigania wewe. Sema amen.
Amen.
Na maadui pia watatambua ya kwamba hali ambayo imefika vita ni Bwana anaingilia kati. Sema amen.
Amen.
So maandiko inasema ya kwamba na malaika wa Bwana wakaongoza wana wa Israeli, na walikuwa wanaongoza akiwa amechukua tamu ya mbele, na Musa alikuwa ndio kiongozi wa kibinadamu. Haleluya. Na wakati huu walikuwa wanaelekea bahari ya Shamu, na unajua wakati walikuwa wanaelekezwa katika bahari ya Shamu walikuwa wametoka Migdoli, na ujue bahari ya Shamu hapana njia, so hawakuwa wanajua adui atakuja.
Amen.
Na wakati walikuwa wanaelekea bahari ya Shamu, ujue ya kwamba Mungu alifanya adui waanze kufuata wana wa Israeli. Wamisri wakachukua mafarasi yao pamoja na Farao, wakasema sasa wanaandama Waisraeli waende wawarudishe kwa umateka. Ninasema wewe hautarudishwa kwa umateka, Bwana amekufungua, na wakijaribu kukurudisha, Bwana atapambana na wewe, Bwana atapambana na wao.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
So Bwana akaingilia kati na akaanza kuwapigania. Maandiko inasema wakati walikuwa wanaona bahari mbele, jeshi la Farao ikiwa nyuma yao, wana wa Israeli wakatetemeka. Na walipotetemeka wakalilia Musa, wakamwambia Musa, kwani hakukuwa na makaburi Misri? Umetuleta tukufie jangwani? Nasema leo hautakufa jangwani, Bwana anakutetea.
Amen. Ndio.
Wakalia Musa kwa sababu alikuwa ni kiongozi, akaongea kama kiongozi, akawaambia wacheni kulia, hao maadui mnaowaona hamutawaona tena.
Tena.
Mungu hakuwa ameongea, huyo ni Musa ameongea, akasema hao maadui mnaowaona hamutawaona tena.
Yes. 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 Yes.
Mimi najua ya kwamba Bwana alikwisha anza kukutoa katika mizizi na kufungwa uliokuwa umefungwa, lakini adui amesimama tena, anataka kukurejesha katika ile hali alikuwa amekuweka.
Amen.
Ninasema leo hii hatakuweza, maana Bwana atakusaidia.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ulikwisha anza kufunguliwa, biashara ilikwisha anza kufanya kazi, ulikwisha pata, hata kama hiyo sio mshahara mkubwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ulipata tumaini utaolewa. Ulisikia mwili inaanza kusikia vizuri, unasikia uponyaji imeanza kuingia.
Yes.
Adui akainuka, akakuja na jeshi yake, anataka kukurejesha kule umetoka kwa utumwa.
Amen.
Nasema Bwana anaingilia kati sasa, hautarudishwa kwa utumwa.
Yes. Yes. Yes.
Misri umeshatoka na utarudi tena.
Yes. Yes.
Umeshatoka Misri na urudi tena.
Yes.
Hata kama wamechukua mafarasi, hata kama wamechukua mapepo yao, wanataka wakuangamize.
Yes. Yes. Yes.
Ninasema siku ya leo ulikwisha tolewa na Jehova, na ikifika wakati mwingine unaona unashindwa, Bwana ndiye anaingilia kati.
Yes. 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 Yes.
Wakati tunashindwa, hapo ndio Mungu huingia.
Yes.
Wakati umesarenda, unaona kifo mbele yako, unaona kuangamia.
Yes. Yes.
Wacha nikuambie, wakati wewe umelemewa kama mwanadamu, Mungu anangojea hiyo nafasi yaingilie kati, na akiingilia kati anarudisha.
Yes. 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 Yes.
Anamaliza maadui, anawarudisha nyuma wasikufikie.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli wakaogopa, lakini Musa akasimama kidete, akasema maadui unaowaona hamutaona tena.
Yes.
Ni sauti ya Musa, na Mungu husikia sauti ya watumishi wake.
Yes. Yes.
Akasikia sauti ya Musa.
Yes.
Hiyo si Mungu aliongea, ni Musa aliongea.
Yes.
Akawaambia Waisraeli wasimame imara na wasiogope kamwe, wauone ukombozi wa Bwana, maana maadui wanaowaona hawatawaona tena.
Yes. Yes. Yes.
Na kuambia mpendwa, imefika level maadui wamekurudia, wanataka kukuweka chini. Bwana alikuweza anza kukufungua, mambo ilianza kubadilika, lakini adui amekuja na jeshi.
Yes. Yes.
Farao alikuja na jeshi yake arejeshe wa Misri, wa Israeli Misri, lakini haikuwezekana.
Yes. Yes.
Nasema haitawezekana. Wenye wamepanga kama wanadamu, Bwana akiingilia kati, mambo inabadilika.
Haitawezekana. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jeshi likafuata Waisraeli, wakaogopa, lakini Bwana kaona mtumishi amesimama kidete, akasema maadui hao hawatawaona tena.
Yes.
Sasa Mungu akaingilia kati. Sema amen.
Amen.
Wakati Bwana ataingilia kati kukupigania wewe, hata adui awe na nguvu gani, mipango ya Jehova haitaweza kushindwa, maana yeye anajua mipango yake ni kabambe na haiwezi wekwa chini.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaingilia kati. Ujue ya kwamba malaika walikuwa wanaongoza wana wa Israeli, ametangulia mbele, na ile wingu la utukufu pia lilikuwa imetangulia. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
And the pillar of fire. Haleluya.
Amen.
Nguzo ya moto pia ilikuwa na wao, imetangulia, inawaongoza, wanaangalia kule, inawamulikia. Sasa wakati Bwana aliingilia kati, alifanya vice versa.
Yes.
Bwana anabadilisha mambo vice versa kwa sababu yako wewe, ndio wewe unyakue ushindi.
Yes. Ndio. Yes.
Nao maadui sasa ambao wamekusumbua kwa muda mrefu, usije ukawaona tena, kadri ya neno la mtumishi wa Bwana Musa.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana alipoingilia kati, akaambia malaika, rudi nyuma.
Yes.
Malaika akarudi nyuma ya Waisraeli, akashika doria nyuma yao. Maadui wanakuja kwa kishindo. Hawa Waisraeli wanaogopa, wanakimbia wakiwa na uoga mwingi. Wacha uoga, hautaangamia. Wacha uoga. Bwana ameanza vita, Bwana ameanza kupigana, na yeye hajawahi shindwa. Alishinda na vita za Armagedoni. Hata wa saa hii ako na uwezo wa kukupigania na kukushindania.
Yes.
Waisraeli walisonga mbele kwa uoga mwingi, hata wako wanajua watafanya nini, bahari iko mbele yao, lakini ujue ya kwamba Bwana ameanza kazi, amerejesha malaika nyuma. Haleluya.
Amen.
Malaika akirudishwa nyuma, hakuna mwanadamu, hakuna jeshi la adui linaweza weka malaika chini, halitaliweza.
Amen. Amen.
Wacha hiyo, wacha hiyo.
Yes. Yes.
Nguzo la moto, the pillar of fire, pia Bwana akairejesha nyuma. Haleluya.
Amen.
Akaweka wingu la utukufu nyuma. Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema vizuri ya kwamba wingu la utukufu lilipokuwa limerudi nyuma, likaweka giza upande wa adui, likaweka mwangaza wa Israeli waone kule wanaenda. Bwana anaweka taa kwenye barabara yako, utaona vizuri, hautajikwaa, hautaanguka, hautazimia. Wewe ni wa Jehova.
Yes. Jesus' name.
Sasa malaika akiwa nyuma, ujue kuna that force anaweka maadui wasifikie Waisraeli. Wingu la utukufu inaweka giza ndani yao wasione Waisraeli. Leo hii Bwana anaweka giza, Anaweka giza kwa adui, wasikuone, wasikuone.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Endelea mbele, zidi kusonga mbele.
Yes. Yes.
Baraka yako iko mbele, ufanisi yako iko mbele.
Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Maisha yako ya kesho iko mbele, haiko nyuma, iko mbele.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Nguzo la utukufu pia limepiga doria na moto, hawawezi pita moto. Wakaendelea, wakaendelea, the entire night wanang'ang'ana. Na wakati sasa Musa alikuwa amefika bahari Shamu, akanyosha fimbo ya uongozi, bahari ikapasuka. Waisraeli mbio mbio wakaingia, wakakimbia, wingu la utukufu likiwa nyuma, nguzo la moto likiwa pia nyuma, malaika pia wakiwa nyuma. Haleluya!
Amen.
Vitu vitatu vya Mungu zinasaidia Mungu kupigana vita zako. Vita yako imefika level, haitapasa Mungu atume malaika moja.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Atatumana jeshi zake zote, wote ambao wamewekwa, haleluya, mbinguni kupigana vita zote, watatolewa wakupiganie wewe in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Hao ni vitu tatu vya Mungu: malaika, nguzo la moto na wingu la utukufu.
Yes.
Wamekaa wameshika doria, maadui hawezi pita, lakini wanang'ang'ana. Najua wanang'ang'ana na wewe, na wameng'ang'ana kipindi kirefu. Usiogope, wacha kuona kipindi kirefu.
Yes. Yes.
Ona kwamba bado unasonga mbele, ona bado unaona kesho.
Yes. Yes.
Kesho yako iko sawa. Your future is better.
Yes.
Your future is better.
Yes.
Kesho yako itanawiri, maana vita ambazo unazo Bwana anakupigania.
Yes. Yes. Amen. In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Unajua inafikanga wakati mwingine unakuwa mnyonge kwa sababu ya hali.
Yes.
Unaona unashindwa.
Yo.
Unashindwa, Baba ulienda wapi? Bwana ulianza kunifungua, ulianza kunitendea, mambo ilianza kuwa mzuri. Ni nini iliendelea? Mambo ilibadilikia wapi? Maana adui ameinuka kiwango cha kushinda hapo mbeleni. Wacha nikuambie, adui hata kama amekuja na farasi yake yote na jeshi yake yote, mipango ya Jehova haitawezwa na adui, haitawezwa na adui.
Yo.
Na ndio Daudi akajua, akaambia Mungu katika Zaburi 68, haleluya, mlango wa kwanza, akasema, inuka wewe Bwana, weka maadui wako chini.
Yes. Yes. Amen.
Bwana akiinuka anaweka maadui wake chini, na maadui wa Mungu ndio maadui wako.
Yes. Yes.
Wao ndio wamezuia kustawi kwako, wao ndio wamezuia kuendelea kwako, wao ndio walikuweka na magonjwa, wao ndio walikuweka na kutoendelea.
Yes. Yes. Yes.
Unatafuta kazi huwezi pata, na ukipata ni ya madharau. Wacha nikuambie, Bwana akikupigania sasa raundi hii, anajua ana deal na wakuu, ana deal na watawala, wamiliki wa dunia hii.
Yes. Yes. Yes.
Yeye ni miliki wa mbinguni, hawezi shindwa. Na ndipo wa Israeli aliweka wanajeshi, wingu la utukufu likiwa jeshi, wingu la utukufu likiwa jeshi, nguzo la moto likiwa jeshi, malaika ikiwa jeshi.
Yes.
Wakapigana na walikapigania Waisraeli, hawakuwekwa chini.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Ndio walikuwa wanaogopa, wanaona kulemewa.
Yes. Yes.
Najua ufika mahali unaogopa, unaona kushindwa.
Yes.
Wacha nikutie moyo leo ya kwamba hata kama unaona unaelekea kuzimia, hautazimia.
Yes. Yes.
Bwana uko upande wako, anakutetea. Kilio chako sio bure, maombi uliyoomba, machozi uliyomwaga sio bure.
Yes. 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 Yes.
Waisraeli walimwaga machozi, Bwana alishughulika.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata wewe utashughulikiwa, hata wewe utashughulikiwa.
Amen. Amen.
Isitoshe, hata kama Bwana alitumia hizo vitu tatu, bado yeye mwenyewe aliingia.
Yes. Yes. Yes.
Na hapo 24 inasema Bwana akaangalia. Haleluya!
Amen.
Akaangalia jeshi la Farao, jeshi la Misri, akaiangalia kwenye nguzo la moto, akaiona venye inang'ang'ana, venye haichoki, venye inapambana Kuna watu shetani anapambana na wao, ikitoka ingine inaingia, ikitoka ingine inaingia.
Yes. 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 Yo. Yes.
Magonjwa ikitoka unapigwa na mapepo, mapepo ikitoka biashara ifanyi, biashara ikifanya hakuna pesa, mambo inakuwa mingi.
Yes. Yes. Yes.
Ninakuambia leo, kama itafika hizo level, Bwana sasa atakuja mwenyewe.
Yes. Yes. Yo.
Na maandiko inasema Bwana akachungulia kwa pila la Bwana, akachungulia kwa ile inaitwa pillar of fire, inaitwa nguzo la moto, akachungulia jeshi la adui alivyokuwa anang'ang'ana kuweka watoto wake chini.
Yes.
Alipowachungulia akawatazama na jicho la mbinguni. Haleluya!
Amen.
Akaingia vitani.
Yes.
Bwana anaingia vitani, akiona kenye inachoendelea anaingia.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana akaingia jikani, na alipoingia vitani, yeye kuingia vitani, yeye atakangi upuzi, yeye azuii, yeye anatekeleza, yeye anafanya. Kenye alichofanya kwanza, yeye mwenyewe akatoa magurudumu ya jeshi la adui, magurudumu ikang'oka, wale wakashindwa kutembea, wakashindwa kwenda mwendo wao wa kasi, na ujue mbele yao kuna giza. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akajua sasa mtajua hamwezi. Wacha nikuambie, kiwango cha vita ambayo imefika ni Bwana atoe magurudumu, upesi wa wanajeshi wa adui isikufikie, hata kama wanang'ang'ana usiku mzima, wanang'ang'ana na wewe, kunaelekea kupambazuka.
Yes. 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 Yes.
Bwana analeta urejesho, analeta adui chini, na wewe unaendelea na unasonga mbele na utawekwa chini.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Magurudumu ikatolewa, pumzi zikatoka, wakashindwa kuenda mwendo wa kasi. In fact hata wao wakajua, wakasema he, kumeharibika. Mungu wa Israeli ameanza kuwapigania. Maana number 1, kuna giza kwetu na mbele yao kuna mwangaza. Number 2, nguzo la moto liko na sisi hapa, wao hawana nguzo. Wingu la utukufu pia limetuwekea giza. Tufanye nini? Watu tung'ang'ane. Hata kama wanang'ang'ana, ujue ya kwamba Bwana ameanza kupigana. Na Bwana akianza kupigana, hatokangi kwa vita mpaka amalizane na vita.
Amen.
Bwana akiingilia kwa vita, hata malizana na vita mpaka anyakue ushindi, maana yeye hajuangi kushindwa.
Yo. Amen. Yes. Amen.
Hajuangi kushindwa. Wewe umeshindwa.
Joe.
Waisraeli walishindwa mpaka wakaona makaburi, wakaona mahangaiko, tumbo zao zikajaa joto, wakaona wanaelemewa, na wakaambiwa ya kwamba wasonge mbele, na wakasikia kusonga mbele. Walikuwa wanasonga mbele kwa uoga. Wacha kusonga mbele kwa uoga. Build your courage, maana ako na wewe.
Yes.
Vita vyako ni vita vya Jehova, anakupigania leo, hautawekwa chini, unatetewa.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Unajua level umefika, wewe sio mtu wa kudili na mapepo, wewe una deal na wakuu na watawala.
Yes.
Hawa Waisraeli walikuwa na deal na Farao mwenyewe na jeshi ile, the perfect soldiers, the perfect chariots of Egypt ndio zilikuwa zimechukuliwa 900 ziende kuangamiza hawa watu, ziende kuwarudisha katika utumwa. Ujue jeshi ambayo unapigana nayo sio jeshi kidogo.
Yes.
Wewe umeshinda jeshi ndogo ndogo, unapambana na watawala na wakuu, lakini siku hii ya leo nasema watawala na wakuu hawatakuweza, maana Bwana ameangalia na ameingia kwa vita vyako, anakusaidia, anakupigania.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Vita ikaendelea. Kiongozi akaelekeza fimbo yake ya uongozi, bahari ikapasuka, wana wa Israeli wakakuwa mbio mbio, unyo unyo, wakielekea upande huo mwingine, maana wanaogopa adui.
Yes. Joe.
Wacha nikuambie, with all audacity, wewe enda majestically, unapiganiwa. Na ninakuambia kwamba unaweza sikia joto, joto unaweza sikia, lakini hautachomeka, hautachomeka, maana Bwana ameshaingia kwa vita, anakupigania.
Yes. Amen. Yes. Yo. Yes.
Si vita zikaenda kupiganiwa. Magurudumu unajua sasa zinashindwa kukimbia, lakini wanang'ang'ana. Watang'ang'ana na wewe venye watawezeshwa. Wewe usiwe na hofu, usiwe na shauku. Kama wewe ulikuwa unaita Jehova, zidi kumuita. Kama ulikuwa naomba, zidi kuomba.
Yes.
Kama ulikuwa nafunga, zidi kufunga.
Yes.
Bwana achukue usukani akupiganie kama vile alivyopigania Jehoshafati vita.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Magurudumu yakashindwa kusonga. Waka realize ya kwamba sasa Mungu ameingilia kati ya hizi vita, na wao bado wanang'ang'ana. Unajua hata wakati Mungu ameingilia kati na amesema ako na wewe, bado adui hatachoka, atang'ang'ana.
Yes.
Alileta usherati, analeta umaskini, analeta kutokuelewana, analeta makasiriko, analeta ndoa kutoendelea, analeta biashara kutofanya, wewe kutopata mimba, wewe kutoolewa, wewe kutooa, analeta mbinu mingi.
Yes. Yo. Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini kati ya mbinu zote, Bwana akiingilia kwenye vita, hakuna mbinu shetani Mungu hajui kupambana nayo.
Yes.
Hata kama shetani ataleta mbinu zote, hakuna geni kwa Mungu, zote anazijua, na akiingilia kati mambo inabadilika.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Imagine Mungu akaingilia kati. Sasa kilipokuwa inaelekea kupambazuka, wakavuka, nao walikuwa bado ndani. Musa akaambiwa nyosha fimbo kwa bahari. Aliponyosha fimbo kwa bahari, sema amen, bahari ikarudiana, wanajeshi wakatapakaa, wakapoteza uhai wao, wakakuwa katika ufuo.
Amen.
Waisraeli wakaona adui wote hawako tena.
Yes.
Adui waliokuwa wanawaona na wanawaogopa, sasa wanawaona wameelea juu ya maji na mafarasi yao, hawana nguvu, hawana uhai.
Yes.
Bwana amewaweka wasionwe tena.
Yes. Amen.
Maadui wako leo, they will not stand.
Ndio. Yes.
I declare today that those foes of yours, thou shalt they prosper, thou shalt they withstand.
Yes. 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 Yes.
When the Lord stands to fight for you, no battle is beyond him to fight.
Yes. Yes.
He knows to fight every battle, and victory belongs to him.
Yes. Amen.
And when he gets the victory, it's given to you.
Amen.
You who is the saint of God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Pokea ushindi.
Amen.
Pokea ushindi.
Amen.
Bwana akushindanie.
Yes.
Leo mambo iende vice versa.
Yes.
Mpaka ushindanie.
Yes.
Maadui uliokuwa unawaona usije ukawaona tena.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maana Bwana anakupigania kama venye alipigania Waisraeli.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapiganiwa leo.
Ndio.
Nataka kuongea na mtu ambaye alikuwa anatembelewa na Bwana.
Yes.
Bwana alianza kumuinua na mambo ikabadilika.
Yes.
Sasa anaona adui ameinuka tena, anataka kuwaweka chini. Hautawekwa chini.
Amen.
Kama Bwana alianza, atamaliza vita.
Yes. Amen.
Wamekuja na nguvu nyingine, wamekuja na majeshi yao, wamekuja na mbinu mpya.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo mbinu zao mpya ni mpya kwao, kwa Mungu sio mpya. Bwana anazijua zote. Na saa inataka niweke Bwana angalie kesi yako, angalie kesi yako kwa nguzo la moto, na yeye ni moto.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Aachilie moto, ichome hiyo kesi yako, ichome maadui wasiamuke tena.
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Nataka niombe na wewe.
Yes.
Wewe unaona umeshindwa, wacha kulia, hautashindwa wewe. Unatoka hapo ukiwa na furaha. Furaha inakujanga asubuhi.
Yes.
Kulipopambazuka ndio Waisraeli walipata furaha. Mpaka kina Miriam wakautunga wimbo, wakaimba wimbo la ushindi. Nasema furaha inakuja. Wacha kuona kansa inakumaliza, wacha kuona diabetes inakumaliza, wacha kuona, haleluya, hiyo hali ya HIV inakumaliza, wacha kuona hiyo mapepo inakuangamiza, wacha kuona uchochole na umaskini inakumaliza.
Amen. Yes.
No, Unachukua ushindi.
Amen.
Unachukua ushindi. Tuamini pamoja, Bwana akutembelee zaidi. Achilie jeshi mpya na kuangalie kwa moto. Haleluya. Na akikuangalia kwa nguzo la moto, najua atatenda kitendo.
Amen. Yes. Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako.
Yes. Yes.
Amefika kiwango anaona hawezi.
Yes.
Uoga imemuingia Jehova na kutetemeka Jehova, lakini bado anasonga mbele.
Yes. Yes. Yes.
Hajakuacha Baba, umeweka taa mbele yao.
Yes. Yes.
Sasa ninasema mipango yote ya adui iliyoinuliwa mbele yao ing'oe saa hii.
Yes. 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 Yes.
Kama ni magonjwa ing'oke, kama ni utasa itoke, kama ni umaskini itoke, kama ni kukataliwa itoke, kama ni kulaaniwa, kama ni mapepo itoke, magonjwa yote itoke, kutoendelea itoke.
Yes. Itoke. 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 Yes. Itoke. Itoke. Itoke.
Wapokee kwako, wapokee kwako, wacha wapokee.
Yes. Ndio. Yes.
Wanaohitaji uponyaji waponye saa hii, saa hii.
Go. Yes. Yes.
Wale wamepagawa mapepo itoke saa hii kwa jina la Yesu.
Yes. Itoke. Kwa jina la Yesu.
Bwana, ninasema ni asante, maana umeng'oa kazi yote ya giza na umeshindania watoto wako, na lazima watashangilia kama venye Waisraeli walishangilia wakakutungia wimbo.
Asante Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Watashangilia na watatoa ushuhuda ya kwamba uliwatembelea in their deathbed, ya kwamba uliwatembelea in their poverty, ya kwamba uliwatembelea in their difficult situation na ukawashindania.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Watendee kwa sababu ni Mungu.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtazamaji wangu, nimekuombea. Naamini Bwana amekutendea. Wewe unazama na wewe na mimi kanisani. Bwana ninajua amekutendea, na utoke ukiwa na imani ya kwamba Bwana amekutendea, na utatunga wimbo ya kusema hakika ulimwona Mungu siku hii ya Wednesday katika ibada yetu ya siku ya leo. Sasa nataka tutoe ndio kazi ya Mungu iendelee. Wewe shika kazi ya Mungu mpendwa, ndio utupate siku ingine tukusaidie venye tumekusaidia leo. Wacha kuona kinyongo. Things which are free zinaendanga tu free, lakini ukigharamika hiyo hali yako itakuwa permanent. Venye Mungu akakufanyia itakuwa ni ya kudumu, maana hata wewe umeshika kazi yake na umeshika watumishi wake. Inua matoleo yako juu. Wewe uko nyumbani, inua simu yako juu tuiombee, na unaweza tumia nambari hii ambalo liko chini kutoa matoleo yako, ndio kazi ya Bwana iendelee na uweze kutuona in the airwaves ya JAW TV katika jina la Yesu Kristo. Alio kanisani, inua matoleo yako juu tuombe pamoja. Nataka niombee matoleo zote. Matoleo zote. Wewe uko nyumbani, inua simu ya rununu yako juu, na baada hiyo tuma hiyo M-Pesa kwa hii namba unaona hapa chini, na Mungu atakubariki. Baba, ninaombea matoleo zote. Watoto wako wanaotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue na uwabariki na watendee mema. Mkono wako upate Baba kuwa juu yao. Baba, wanaposhika kazi yako na watumishi wako, wapanulie mipaka na watendee makubwa. Yale umewatendea wacha ya permanent katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Tuko Kisumu. Ukiwa town chukua gari namba 7, Kondele Car Wash, mwisho wa gari namba 7. Hapo mbele kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha uwe mgeni wetu. Kama unaweza potea, you can Google Jesus Winner Ministry Kisumu, itakuelekeza all the way from town, Kondele, Migosi mpaka uingie hapa Car Wash, na Mungu atakubariki sana. Najua ya kwamba umebarikiwa. Pengine uko hapo na ungependa kuokoka, na ninajua ya kwamba kuokovu yako itakusaidia. Ungependa kuokoka, nataka tu niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mpendwa mikononi mwako. Muokoe siku ya leo, ondoa jina lake kwenye kitabu cha mauti, uandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana majeshi uwe pamoja na yeye. Wacha Bwana ukamuokoe, na anapoenda kanisani alishwe neno lako na kujua zaidi, na ukamtende makubwa. In Jesus name I pray. Enda kanisani, kuja hapa tukulishe neno. Enda kanisani, iko karibu na wewe, na Mungu atakubariki sana. Najua kwamba umebarikiwa, na ninajua kwamba hautakosa kutuona siku nyingine. Tunakukaribisha siku nyingine na nyingine. Tunapatikana every Wednesday saa 2 usiku at this platform, na Mungu akubariki sana. Ninasema shalom shalom, may the peace of the Lord be with you in Jesus name. Amen. Amen.
Pokea sifa zote Baba.
Sifa zote Baba yangu, pokea sifa